Mtazamaji wa ASAM Online TV, ripoti za ASAM zimetufikia katika maonyesho ya miaka 60 ya elimu bila malipo, na leo hii hapa niko katika banda la Zanzibar School of Health. Twende tukasikilize jinsi walivyojipanga katika maonyesho hayo. Utakuwa nami Hanifa Abdi, nyuma ya kamera ni Madina Omar. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Chuo cha Zanzibar School of Health ni chuo binafsi, chuo cha afya ambacho kimebase kwenye afya peke yake, ambacho kwa sasa kinasomesha kozi 7 ambazo zote ni kwa ngazi ya diploma. Kozi hizo ni, kozi ya kwanza ni Information Communication Technology ICT. Kozi ya pili ni Occupational Health and Safety Management, afya na usalama kazini. Kozi ya tatu ni Pharmaceutical Sciences. Kozi ya nne ni kozi ya Nursing and Midwifery, uuguzi na ukunga. Kozi ya tano ni Public Health and Disaster Management. Kozi ya sita ni Clinical Medicine na kozi ya saba ni kozi ya Counseling Psychology. Kozi hizi zote tunasomesha kwa ngazi ya diploma peke yake, na ili uweze kusoma kozi hizi kuna vigezo maalum ambavyo vimewekwa na NACTE kwa ajili ya kuzisoma. Tukianza na kozi ya ICT, unatakiwa uwe na D4 zozote ukiachana na dini na Kiarabu. Kwa kozi ya Occupational Health ili usome unatakiwa kuwa na D4 vile vile ukiachana na somo la dini, ambapo kati ya hizo unatakiwa lazima uwe na masomo mawili kati ya yafuatayo: either biology, chemistry, physics, English, mathematics, engineering ama nutrition. Kwa kozi ya pharmaceutical science unatakiwa uwe na D4 vile vile ukiachana na somo la dini, na kati ya hizo lazima uwe na somo la biology na chemistry. Kwa kozi ya nursing and midwifery pamoja na clinical medicine unatakiwa uwe na D4 pia, ambazo kati ya hizo masomo matatu lazima uwe nayo. Somo la biology, chemistry pamoja na physics, na katika hili pia kozi masomo ya dini hatuyahesabu. Kwa kozi zilizobakia, yani counseling psychology na public health and disaster management, hizi unatakiwa kuwa na D4 za masomo yoyote ukiachana na masomo ya dini. Uweze kujifunza hizi kozi unasoma miaka mitatu, namaanisha kozi zetu ni za miaka mitatu zote, diploma ya miaka mitatu kwa kozi zote zile za ngazi ya diploma. Na tunachojivunia kwa sasa, chuo cha Zanzibar School of Health ni chuo chenye usajili kamili wa NACTVET. Hivyo tunafuatisha sheria zote za NACTVET na diploma zetu zote zinatambulika na unaweza ukasoma chuo chochote hapa Tanzania. Ukiangalia kwa Zanzibar, chuo chetu cha Zanzibar School of Health ni moja kati ya chuo ambacho kinaunga mkono sana juhudi za serikali. Tukisema kuunga mkono juhudi za serikali ni kwa namna tofauti, ikiwemo kudhamini programs tofauti za kiserikali. Tumekuwa tunajitahidi sana ili kuona kwamba tunaunga mkono lakini pia kushiriki matamasha tofauti ya kiserikali. Hii ni katika kuthamini na kuona juhudi zinazochukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuziendesha nchi zetu hizi, nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nchi ya Zanzibar. Rais wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana. Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi anafanya kazi kubwa sana. Hivyo sisi tunaunga mkono juhudi kwa hali kubwa sana, na hata katika swala la elimu bila malipo tunaona msingi wake, tunaona maendeleo yake. Kwa kweli wameboresha elimu kweli kweli, serikali namaanisha kupitia Wizara ya Elimu, wameboresha afya za wanafunzi, wameboresha michezo. Siku hizi ukizungumzia swala la michezo kwa wanafunzi mashuleni imekuwa ni jambo kubwa sana. Kwa ukiangalia kwa watu wa rika zetu, watu wengi sana tumesoma bure hapa Zanzibar, tumesoma bila ya kulipia. Kwa hiyo katika kuunga mkono na kuthamini hilo, tumeamua kuunga mkono haya maonesho na kuunga mkono hii programu nzima ya elimu bila malipo kuanzia mwanzo Hadi kufikia kwenye kilele chake cha elimu bila malipo.
Daktari by license ambaye nimesajiliwa katika bodi ya madaktari. Kwa hivyo sasa hivi naweza kumtibu mtu yoyote kwa sababu nimesajiliwa katika bodi ya madaktari. Chuo chetu kiujumla tunahusiana na mambo mengi ya kidaktari na mengineyo ikiwemo hizo kozi kama zilivyoelezewa hapo muda uliopita. Mimi kiujumla nimesomea udaktari ila unashughulika na mambo tofauti. Udaktari huo ndani yake sisi tumesoma kozi tofauti tofauti ambazo baadaye naweza nikaenda nikasoma kozi nyingine tofauti na hiyo ya udaktari. Nimemaliza diploma ya udaktari, lakini naweza nikasoma pia digrii ya unesi, ushauri nasihi, mambo ya unesi, ushauri nasihi, mambo ya bwana afya au bibi afya, zozote zile, digrii ya daktari wa meno na kadhalika. Mujibu wa vigezo vya TCU, mimi siwezi kumsomesha mwanafunzi ila anaweza kumwelekeza, kwa sababu anayetakiwa kusomesha zaidi ni yule ambaye amemaliza digrii ya udaktari. Kwa mimi kama ni daktari ambaye nina diploma, namuelekeza tu jinsi afya kiujumla ilivyo, ila kusomesha kama chuoni vile mazingira ya chuo mimi siruhusiki kwa mujibu wa vigezo vya TCU. Hapa sisi tupo kama ni wadhamini, pia tupo kama ni kwenye prosesi za kutangaza chuo chetu. Tunaelekeza watu jinsi ya kufanya maombi ya chuo chetu. Chuo chetu ni cha private, lakini kwa sasa ni chuo ambacho ni best kuliko vyuo vyote. Chuo chetu kina vifaa ambavyo kama mnavyojionea hapo mbele vipo besti, vifaa ambavyo vinaweza kusomeshwa kwenye mazingira yoyote ya umeme, visipokuwa vya umeme, kwa sababu tunajua kwamba sio umeme tu ambao unaweza ukamsaidia mgonjwa kiujumla, pia hata vile vya kawaida, kwa sababu mfano kuna mashine zile za umeme za kupima pressure, kuna mashine za kawaida pia za kupima pressure. Kwa hivyo sisi kiujumla chuoni kwetu tunawaelekeza wanafunzi jinsi ya kutumia vifaa vile vya electronic na vilivyokuwa sio vya electronic ili waweze kuadapt kwenye mazingira yoyote yale wakiwa kazini.
Mtazamaji wa ASAM Online TV, nadhani umepata mafunzo kuhusiana na afya katika chuo cha Zanzibar School of Health. Ulikuwa nami mtangazaji wako Hanfa Abdi, nyuma ya kamera ni Madina Omar. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika channel yetu ya ASAM Online TV.